Naam, tupo Kilimo Halisi hapa kama kawaida. Watu wengi wanafahamu kwamba uyoga lazima ukute shambani huko chini, lakini sasa teknolojia imebadilika, uyoga unaweza ukaulima. Sasa sisi Kilimo Halisi, kwa sababu tunapenda maendeleo, hii ni moja ya shamba letu la uyoga. Tupo nalo hapa ofisini kwetu Bomang'ombe Kingereka. Wageni wengi waliokuja hajawaleta kwa sababu tulikuwa bado hajaanza hizi process, lakini sasa tushaanza tayari. Kwa hiyo ndo tunaonesha jinsi ambavyo tunafanya, ambapo mtabahatika kututembelea tena, nadhani hichi kitu mtaweza kukiona. Huu ni uyoga tunauvuna. Naomba nionyeshe tuone hapa. Huu ni uyoga ambao tunauvuna hapa. Nadhani unafahamu kinachotokea duniani. Kuna vitu mnasema ni takataka, sio takataka. Ambao wamesoma biology wanafahamu. Tunasema fungi they feed on dead organic matter. Kwa hiyo yale mauziano ya matakataka ni majani ya migomba, maranda, nini, ndio tunatengeneza kitu tunapata mioga. Tutatoa somo jinsi ambavyo ya kutengeneza hii kitu ili watu wengi waweze. Lakini hapa chini usione huu black. Hizi ni chenga za mkaa. Lengo letu tunataka tutengeneze ubaridi, ndio maana tumefanya hichi kitu. Ambao watatutembelea nadhani hivi vitu watajifunza na wataona jinsi inavyofanyika. Kwa hiyo ni uyoga jamani, sio mazingaombwe. Nadhani wengi mnafahamu kwamba uyoga ni kinga dhidi ya vitu vingi, lakini ni kati ya chakula chenye protini nyingi. Kwa hiyo msianze kushtumu tu kwamba kila fungus ni tatizo. Kuna fungi wengine wanaliwa, ndo kama hizi hapa. Mushroom. Inasaidia, ni kinga kwa watoto, kinga kwa watu wazima dhidi ya magonjwa mbalimbali. Ndo faida za uyoga. Na hichi kitu unaweza kufanya ukiwa nyumbani kwako, na haikuzuii kufanya vitu vingine. Unaweza kuwa unatengeneza uyoga kama hivi, unalima shamba lako la uyoga, lakini unaweza kuendelea na vitu vingine. Kwa tunapenda watu wengi wafahamu. Tupo na vijana hapa waendelea kupata uzoefu kwenye mambo ya uyoga. Shabani mwenyewe. Shabani, ushajua kutengeneza uyoga? Na wewe hapo kijana wa Kichomi, ushajua kutengeneza uyoga? Mgunda, ushajua kutengeneza uyoga?
Mwalimu mwenyewe hapa.
Ushakuwa master?
Yeah.
Kwa mtu akija kumuelekeza kuhusu uyoga utamuelekeza vizuri. Hata feri.
Hawezi kufeli.
Mama mwenyewe ushakuwa mtaalamu?
Yaani mimi ndio kocha kabisa.
Bana wewe.
Yaani nahitaji hata wanafunzi niwafundishe.
Watafahamu na wenyeji ya kuzalisha uyoga.
Kabisa kabisa, yani nitaenda kipengele baada ya kipengele na nina uhakika wa kufaulu vizuri zaidi kama nilivyofaulu hapa.
Safi sana. Hongera sana. Mimi nawapongeza.
Asante
Kazi nzuri. Kwa uyoga lakini kupika mtatuelekeza pia.
Sawa.
Lazima muelekeze jinsi ya kupika. Maana yake mmeuvuna tusije tukala mchemsho wa ajabu.
Ni vitu vinavyoeleweka.
Yaani vitu vinavyoeleweka kama vilivyo hivi.
Safi kabisa. Mimi nawapongeza, kazi nzuri. Ya karibuni Kilimo Halisi jamani, hivi vitu vinapatikana hapa. Jamani, huu uyoga uko tayari na wenyewe uvunwe pale.